Sasa tunataka kujua kwamba jina kamili ya Mwenyezi Mungu ambayo sasa ni Mwenyezi Mungu, wacha jina kamili ya Yesu. Yesu tulipewa jina lake ni Yesu Kristo ambaye tuletea wokovu, lakini jina kamili ya Mwenyezi Mungu, Yesu pia ameitwa Mungu. Sasa jina kamili ya Mwenyezi Mungu, sasa tunataka kujua leo ni nani? Kwa maana wengine wamesema kwamba jina la Mwenyezi Mungu inaitwa Jehova.
Yeah.
Eh? Jina la Mwenyezi Mungu inaitwa aliitwa mambo mingi sana. Sasa tunataka kujua kwamba jina kamili ya Mwenyezi Mungu ambaye inafaa binadamu ambaye ni wewe ukiita ujue kwamba uita mwenyewe Mungu ni gani. Hebu soma tutoe katika Mwanzo 4 mstari wa 25. Tuanzie hapo tujue vile hizi jina zimekuja, alafu tukuje tuende hapo ya kwamba jina ya Mwenyezi Mungu sasa ni nani. Soma tusikie. Soma.
Sethi na Enosh. Inasema Adamu akalala na tena na Hawa mkewe, naye akazaa mtoto wa kiume akamwita Sethi akisema, Mungu amenijalia mtoto mahali pa Abeli aliyeuawa na Kaini. Sethi naye alipata mtoto wa kiume akamwita Enosh.
Soma.
Hapo ndipo watu walipoanza kumwomba Mwenyezi Mungu kwa jina lake.
Na jina lake. Watu walipoanza kuomba Mungu kwa jina lake.
Jina lake.
Haya. Soma Kiingereza pia tutoe jambo, kuna jambo imejificha hapo.
Kiswahili imetoa.
Kiingereza itutoe jambo imejificha hapo kidogo. 4 mstari wa 25.
Ile.
Kuna mambo ameficha hapo kidogo. Soma hapo tusikie.
Aya, inasema
Soma.
425.
Kama Kiingereza inaweza toa tuangalie.
425 Genesis.
Yes.
Adam knew his wife again, and she bore a son. She bore a son and named him Seth.
Soma.
For yeah, named him Seth. For he said, God has appointed for me another child. In instant of Abel, he become a Cain killed him. Hapo kweli.
Nani ya 25?
Haya.
Ndio.
Cain killed him. To 26. So Seth also a son was born, and he named him Enosh. At that time, people began to invoke the name of the Lord. Yeah.
Ai, hiyo pia haijatoa katika njia ambayo inastahili.
Hata hiyo 25.
Hebu soma kata pale ambayo jina hiyo.
Unasema 4. Ilikuwa ni 426.
226.
Seth also had a son and he named him Enosh. At that time people began to call on the name of the Lord.
Eh.
Yeah, haitoi na
Haitoi, lakini Kijaluo ya kwamba anasema kwamba hapo wakati huo ndio watu walianza kuita Mwenyezi Mungu Jehova wakimwabudu.
Wajao.
Jehova wakimwabudu. Which means ya kwamba hii jina ilitoka kitambo hiyo kabla wakati wa mwanzo ndio walianza kuita ile Jehova. Sasa ndio unapata kwamba Kiingereza imebana na Kiswahili pia imebana. Lakini unapata kwamba Kijaluo inaitoa katika njia nzuri ya kwamba wakati kama huo ndio watu walikuwa wanaanza kuita Mungu Jehova wakifanya nini? Wakimwabudu. Haya, ikiwa hapo tumepita namna hiyo, soma sasa tupate katika Kiluhya imetoa.
Pia Kiluhya inatoa Yehova.
Soma. Soma Kiluhya.
Sezi ibula mwana mulale yamugulika lita lilye Enoshi.
Soma.
Kutwa ing'ing'a lenelelo abandu batanga isigamila lita itakatifu lya Yehova.
Watu walianza kuita Mungu Yehova wakimwabudu.
Yehova. Yehova.
Sasa unapata kwamba walianza kumuita huko mwanzo, sio ati kitu ambayo walikuja kuita kwa wakati huu. Walianza kuita huko mwanzo kwamba Jehova wakimwabudu. Sasa unakuta ya kwamba ni watu ndio walianza kuita, sio ati Mungu anasema kwamba jina langu ni Jehova, lakini watu walianza kumuita. Sasa tutajua ya kwamba Jehova hii inamaanisha nini, tukikuja tujue kwamba sasa ni jina kuu ya Mwenyezi Mungu. Tusikie kwamba Mwenyezi Mungu anaongea katika soma jambo katika 22, hiyo ni Genesis mstari wa 15, 14, 14 inasemaje?
Kwa hiyo okay, ni Abrahamu anamtoa Isaka sadaka.
Soma.
Kwa hiyo Abrahamu Akapaita mahali hapo Mwenyezi Mungu hujalia, kama isemayo hata leo, katika mlima wa Mwenyezi Mungu watu hujaliwa.
Hebu soma Kiswahili, Kiingereza.
Inasema Abraham tested. So Abraham called that place the Lord will provide. And to this day it is said, on the mountain of the Lord it will be provided.
Unasikia Kiingereza na Kiswahili zinabana. Na sasa kilugha yetu inasemaje? Leo tunajifunza Kijaluo.
Kiluhya.
Ya Kiluhya. Sikia mtu anasema namna gani? Inabana jina hiyo sana. Haitoi jina hiyo. Hebu soma hapo kwa Kijaluo nasemaje?
Soma Kijaluo.
Tafuta hapo.
22.
Abraham nowacho, no, Abraham nochako kanyo ni Jehova Jire.
Jire.
Tiende ni Ruoth Nyasaye en
Jachiwo.
Jachiwo.
Asoma Kiluhya.
Yasema Abraham ragulika habundu raho Rahova ahana. Kandi kali kuduka karuno abandu babola Rahova ahana kukigulu chiche.
Unaona? Sasa hapo nasema kwamba Jehova Jire. Na hizi si maana yote. Sasa unapata kwamba anasema Jehova, yani Mwenyezi Mungu ambaye anapeana. Walisoma Jehova Jire na wanabadilishanga katika lugha ambayo inafaa. Sasa unapata kwamba hii jina inakuja, lakini lazima tutaipata pale ambayo tutamtoa hiyo jina. Kwa hiyo unapata kwamba hii lugha mbili inabana, lakini ni jina ambaye unakuta kwamba watu wengine kama Jehovah Witness walijiita kwamba hizi ni Jehovah Witness. Wanasema kwamba hiyo ndio jina ya Mwenyezi Mungu. Sasa lazima tuangalie kwamba ni kweli ama namna gani. Lakini inabana kwa Kiingereza, inabana kwa nini inabana? Inamaanisha kwamba ni kama ni jina moja tu na ile, which means ya kwamba hakuna tofauti na ile ambaye tunasoma hiyo. Akisema ni Mwenyezi Mungu ambaye, akisema ni Mwenyezi Mungu, hiyo inamaanisha kwamba ni Jehova Jire. Which means ya kwamba Jehova Jire, Jehova inamaanisha kwamba ni Mwenyezi Mungu. Soma tena jambo lingine tena tuangalie ni kweli tunataka kutoa hii. Toa katika 7:8. Hiyo ni Kutoka 7:8. 7:8 Kutoka. Pia tusikie tena ibane tena tusikie. Je, 7:8. Lazima tutamtoa tujue iko namna gani ndio tujue kweli hii jina ya Mwenyezi Mungu mwenyewe inaitwa namna gani.
Fimbo ya Aroni.
Sawa, soma.
Mwenyezi Mungu alimwambia Mose na Aroni, Farao atakapowaambieni mthibitishe jambo Kutoka 7:8.
Hiyo ni 17:8.
Oh, 17:8.
Pole sana.
Samahani.
17:8. Soma hapo tusikie.
17.
Hiyo ni kutafuta sasa sura. Natafuta tutoe hiyo ndio jina natafuta sasa.
Vita na Waamalek. Waamalek walikuja na kupigana na Waisraeli huko Refidim. Mose akamwambia Yoshua, chagua wanaume uende ukapigane na Waamalek. Kesho nitasimama juu ya kilele cha kilima nikishika mkononi mwangu ile fimbo ya Mungu.
Soma.
Basi Yoshua akafanya kama Mose alivyosema, akaenda kupigana na Waamalek. Mose, Aroni na Huri wakapanda kilele cha mlima. Ikawa wakati wote Mose alipoinua mkono wake juu, Waisraeli walishinda, na alipouteremsha
Kuna 13 ndio tuende haraka.
Oh, 13 inasema Yoshua akawakatakata Waamalek.
13 inasema?
Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, liandike jambo hili katika kitabu, liwe ukumbusho.
Soma.
Tena kariri masikioni mwa Yoshua kwamba nitawafuta kabisa Waamaleki duniani. Mose akajenga madhabahu na kuita Mwenyezi Mungu ni bendera yangu. Akasema, inueni juu bendera ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atapigana na
Umemaliza. Soma Kiingereza.
Inasema, the Amalekites defeated.
Pale pa misuli madada yangu ndio asome haraka haraka.
Kuanzia 13.
13.
So Joshua overcame the Amalekites army with the sword.
Soma.
Then the Lord said to Moses, write this on a scroll as something to be remembered, and make sure that Joshua hears it, because I will completely blot out of the name of Amalek from under heaven. Moses built an altar and called it, The Lord is my banner.
The Lord is my banner. Soma Kijaluo.
To ginene ka. To Musa nogero kendo mar Nogero kendo mar misango mo memi no nochako ni Jehova Nisi, Ke into bracket tiende ni Ruoth Nyasaye e bandecha.
Misango. Nisi. Umemaliza. Soma lugha.
Oh. 13. Munzira riri, Joshua larwana ligali bandu na Bamaleki niki babe kuduka na baguta ligali. Makula Yehova nababolera Musa, ng'oda makuba gi liguta liri kunangwa Garizurizo. Bolera Yoshua ndi ndadibiza bandu ba Maleki ligali. Musa numbaka ubwali nabulanga lita Yehova abere bendera yange.
Sasa Mwenyezi Mungu ndio bendera yangu. Anasema Jehova ni bendera.
abere
Sasa unaona, sasa unapata kwamba lugha inatoa mzuri, inagawa hiyo lugha nini kwa ni ngapi? Inakuwa mbili. Kuna Jehova na kuna Lord ama kuna Mwenyezi Mungu. Sasa unapata kwamba hizi vitu ziko na mlio, kwa maana unakuta kwamba wenye waandika hiyo wanasema kwamba hakuna haja tuandike, lakini kuna Biblia ingine ambaye inatoa hii mzuri kabisa vile iko. Hii wali simplify, lakini ile inatoa mzuri kabisa. Sasa tunapata kwamba anasema Mwenyezi Mungu ndio bendera yangu, ambaye anasema Jehova Nisi. Sasa tunakuta kwamba kweli kulingana hizi majina hii lazima tujue kwamba kule jina ya Mwenyezi Mungu ndio gani. Sasa hebu tuongee, wakati aongea na Musa alisema kwamba jina yake ni nani? Sasa aanze kutueleza jina yake. Kwa maana Musa lazima aulize, na wewe ni nani? Wewe ni nani? Aseme jina yake. Alafu tusikie hizi yote mbili tunajua kwamba iko namna gani, alafu tumalizia kwamba jina ya Mwenyezi Mungu sasa itakuwa ni kitu gani. Hebu soma 3:13.
Nasema
13:13. Hiyo ni Kutoka.
Mungu anamuita Mose. Hapo Mose akamwambia Mungu, sasa nikiwaendea Waisraeli na kuwaambia Mungu wa babu zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, nitawaambia nini? Mungu akamjibu, mimi ndimi niliye. Waambie hivi watu wa Israeli, yule anayeitwa ndimi niliye amenituma kwenu. 3:13.
Exodus?
3:13.
3:13. 3:13.
Inasema, Moses said to God, "Suppose I go to the Israelites and say to them, 'The God of your father has sent me to you.' And they ask me, 'What is his name?' Then what shall I tell them?" God said to Moses, "I am who I am."
I am who I am. Sasa unakuta kwamba sasa hiyo pia ni jina yake. Jina yake nani? I am who I am. Sasa hiyo unakuta kwamba hiyo ni kama inabano ambayo haitakani hata ujue. Kwa maana sasa anasema mimi ni mimi niliye. Sasa utasema namna gani? Sasa unapata kwamba ikiwa watu wanasema kwamba jina ya Mwenyezi Mungu ni Jehova, sasa hii anasema I am who I am, hiyo ndio jina yangu. Sasa utasema namna gani? Sasa unapata kwamba jina la Mwenyezi Mungu vile inaendelea kutokea, unapata kwamba ni kitu, unajua Mungu inaweza kwamba ni ile title ya kitu ambayo iko juu zaidi ya juu ya zingine. Ni kama ka title tu. Ni kama uite mtu ya kwamba ni president. President sio jina ya huyo, mbali ni hiyo jina inabeba utukufu fulani. Sasa ndio jina Mungu, sio jina ya Mungu kamili, lakini hiyo jina ni jina ambaye inaongea kuhusu zile vitu ambayo iko juu. Kwa maana hata Shetani akiwa juu ameshika dunia mzima, anaitwa, inawasikia inasema kana kwamba Mungu ni miungu ambaye imeshika, iko katikati ya mbingu na ulimwengu. Unakuta wanasema namna hiyo. So unakuta kwamba Mungu ni ile title ambayo inapewa ile kitu ambayo iko juu ya zingine, lakini sio, iwezi kusema kwamba hiyo ndio jina ya Mungu. Kwa maana sasa anasema I am who I am. Aya, tukiangalia aya, mstari mwingine anasema kwamba hii mimi ni Jehova na Nisi, vitu kama hizo. Nisi inamaanisha kwamba bendera yake. Jehova Jire ni Mwenyezi Mungu ambaye ni mkarimu, yaani Mwenyezi Mungu ndio anatoa vitu kama hizo. Sasa unakuta kwamba walitembea na hii jina wakiita, wakiita mpaka tutakuja kuangalia kwamba sasa hii jina hizi inakuta kwamba jina hizi, jina ambayo inafaa ndio gani. Sasa soma katika pia Kutoka 16. Genesis 16 mstari wa 14. 16:14 hapo pia soma tusikie, pia kuna jambo hapo.
Kutoka 16:14. Mana na kware. Umande huo ulipotoweka, ukabaki huko.
Hiyo ni Kutoka.
Kutoka.
Genesis, pole sana. Pole, ni Genesis, sio Kutoka.
Genesis. Yaani Mwanzo.
16:14.
16 Soma.
14. Haya, Ishmael anazaliwa. Ndiyo maana kile kisima chaitwa Beer-lahai-roi.
Anzia 13.
Anzia 13.
13.
Basi Hagari akampa jina Mwenyezi Mungu aliyezungumza naye huko, wewe ni Mungu aonaye. Kwa maana alifikiri, kweli hapa nimemwona yeye anionaye. Ndiyo maana kile yeye anionaye.
Anionaye.
Alafu ndio hii hapa wamesema hiyo Mungu aonaye anaitwa ni Kiebrania ni El Roi.
El Roi. Ndio nilikuwa nataka hiyo. Soma Kiingereza.
Hapo wametafsiri.
Hapo wametafsiri. El Roi.
Anzia 13.
13 kwa 13.
She gave this name to the Lord who spoke to her. You are the God who sees me. For she said, I have now seen the one who sees me. That is why the well was called Beer-lahai Roi.
El Beer-lahai Roi. Inamaanisha
hapo chini.
Beer-lahai Roi means well of the living one who sees me.
Sasa unapata kwamba sasa ametena hii jina ya Mungu ambaye aliongea na yeye Beer-lahai Roi. Lugha, tuende kwa lugha tena.
Sasa hapa kwa translation kwa hiyo Kizungu ni Belha la Hai Roi.
Belha
Roi.
Roi. Soma rudi kilugha. Kilugha tunaona leo kilugha iko safi sana. Soma kilugha tusikie tena.
Ilikuwa ni 16:14.
16:14. 13, anza 13.
13. Hagari yaranga Yehova wamuloma kuri nabola, ibe obere Nyasaye orora, gabere girigari inzi mari korora Nyasaye, kandi mbere mworo inyuma wamari kumurora. Iki nicho kigira bandu baranga kidawo kebere hagati ha Kadeshi na Beredi Berla Oroi.
Beredi?
Yeah. Ndio hiyo.
Omiyo noluongo Ruoth Nyasaye
mane wuoyo kode.
Mane wuoyo kode kendo ni El Roi. Tiende ni Nyasaye mano Nyasaye mano.
Nyasaye maneno.
Nyasaye maneno mano maneno emiyo Nyasaye maneno emiyo iluongo ni koso manie e kinde chakruok chakne.
Sasa tunapata kwamba aliita Mwenyezi Mungu huyo hivyo. Sasa unakuta kwamba aliita roho hiyo, ameitwa Yehova, ameitwa Mwenyezi Mungu, ameitwa. Sasa hatujapata jina kamili ambaye tunaweza sema kwamba sasa Mwenyezi Mungu anaitwa namna hii. Sasa tunapata kwamba sasa imekuwa ni vigumu kujua kwamba neno la Mwenyezi Mungu, jina la Mwenyezi Mungu iko namna gani. Sasa ile lazima itoe sasa hiyo kwa Kiswahili.
Koro hapa ndio inaitoa.
Unajua umesoma Kijaluo umepotea kidogo.
Hapa ndio sasa inatoa vizuri. Belhai Roi tiende ni soko mar Nyasaye.
Elbai Roi. Mimi sema kwamba Elbai Roi. Roi ni Nyasaye, lakini Roi ni Mungu, lakini Belhai ni hiyo kidimbwi ambayo alikuwa. Sasa unapata kwamba sasa unakuta tena ameita Roi. Sasa tutajua namna gani tena jina la Mwenyezi Mungu. Haya, sasa ndio kuja mwisho tuangalie katika 33 mstari wa 18. Hiyo tuko Kutoka. Kutoka. Tunatafuta. Kutoka.
33:18. Mwenyezi Mungu ahadi kuwa na watu wake. Ahidi kuwa na watu wake. Mose akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Mwenyezi Mungu akamjibu, nitapita mbele yako na kukuonyesha wema wangu wote, nikilitangaza jina langu. Mwenyezi Mungu, mimi nitamrehemu yule ninayependa kumrehemu na kumhurumia yule ninayependa kumhurumia.
Umemaliza.
Asema tata yake tu ni Mwenyezi Mungu tena. Hebu Kiingereza tena.
Moses and the glory of the Lord. Then Moses said, "Now show me your glory." And the Lord said, "I will cause all my goodness to pass in front of you, and I will proclaim my name, the Lord, in your presence."
The Lord in your presence. Tuile kwa leo sasa unapata kwamba sasa hii inatuonyesha kwamba hii imebadilisha, hizi mbili zimebadilisha kitabu ile ambayo inaita hiyo ya kwamba unajua sasa waliona kwamba hakuna haja leo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ina mean kitu kimoja. Sasa wakatoa ile jina ya kwanza hiyo na wakasema, wakaweka maana yake tu wakiendelea. Sasa hawakuweka tu ya kwamba ikuwe mbili ya kwamba ati huyo ati hapa ni Jehova, hapa ni, lakini wakaweka tu ya kwamba jina ni the Lord ama jina ni Mwenyezi Mungu, ili sasa wakitoa ile jina Jehova, inaweza kwamba Jehova sio kitu, lakini bali ni jina ya ni sasa na Mwenyezi Mungu, ambaye nikiangalia unapata kwamba ukikuta wakati walianza kuita hivyo, hiyo ni wakati ambaye ukiingia ukiangalia Jehova mzuri sana, the Lord, unasikia the Lord, hii jina ni jina ambaye ilikuwa inaitwa wakati watu bado walikuwa wanaongea lugha moja.
Kabla mnara wa Babeli.
Wale wanaongea lugha moja. Sasa hiyo ni one of the languages ambayo ilikuwa inatumika wakati wa kuongea lugha moja, walikuwa wanaitwa the Lord. The Lord inamaanisha kwamba Jehova. Jehova. Ukiita Jehova wakati huo unaongea kuhusu Mwenyezi Mungu. Unaona? Sasa unapata kwamba kukuja pande hii kwa hizi ijabadilishwa kwa sababu it means the same same thing. Kwa hivyo tunapata kwamba sasa jina kamili ya Mungu tusikie, tumeshasoma zote. Asoma zote. Tumeshasoma bado. Soma Kijaluo, soma Kilugha. Ndio tuone kama inatoa, ndio tuone ni kama tunajua ni pale gani tunaenda. Sasa hii unakuta tunaona Biblia mbili, kwa Biblia mbili hii ya Kilugha inatoa ile na ikuja inabadilisha. Lakini hii inabadilisha safari moja. Ambaye kama hujajua vile inaendelea, huwezi jua, unaweza tafuta kwamba watu wanasemaga Nisi, Jehova Nisi, Jehova Nisi, Jehova Jireh. Sasa hii sasa inapatikana katika Biblia gani? Sasa huwezi jua kwa sababu unakuta kwamba hapa imekuwa simplify, naona kwamba kuna haja iwekwe Jehova kwa sababu hiyo ni lugha tu ambayo ilikuwa ya kuita naye Mwenyezi Mungu. Sasa ilikuwa hivyo. Hebu soma tusikie vile anasema.
To kendo anahul nyinga ma Jehova, mana Jehova ma hulo anahul nyinga, anahul nyinga Jehova. Okete gi gine madongo dongo. Jehova ma ang'iyo kuma kini ne nitie. Wachne nyalo gini. Ma ondik andika Jehova ni.
Sawa. Soma ke.
Kane maana maduong'.
Maku Musa ateva, mwaza nuyanza umanye ubukumi bubwo karono. Dhahova dhamutubere. Dhabitiza ubulayi n'ubukumi bwange imberi wowo. Dhandiza lita lyange litakatifu. Inzi mbele Yehova. Inaitwa Yehova.
Yehova. Anasema jina yake ambaye ni Jehova, akiwa unasikia. Sasa tunapata kwamba unatembea kuna jina Jehova. Sasa tunapata kwamba sasa tukikuja katika nini, tuona kwamba sasa Mungu anasema namna gani kule katika Yeremia. Sasa tusikia kwamba Mungu sasa anajisifu akisema kwamba yeye jina yake kamili ni nani. Alafu tuona kwamba kweli jina ya Mwenyezi Mungu iko hivi. Soma katika Yeremia 31:35. 31 mstari wa 35. Alafu ndio tukuje pande hii tujue sasa mambo ya Mungu iko ngumu kujua hapa. Soma, soma tusikie.
Inataja fanaka siku zijazo ndio kichwa. Hivi ndivyo asemavyo Mwenyezi Mungu, ambaye jina lake ni Mwenyezi Mungu wa majeshi, aliyepanga jua liangaze mchana, mwezi na nyota vimulike usiku, na ifanye bahari iwe na mawimbi.
Soma.
Mwenyezi Mungu asema, mimi hulifanya jua liangaze mchana, mwezi na nyota vimulike usiku. Pia mimi huitikisa bahari, nao hutoa mawimbi Jina langu mimi ni Mwenyezi Mungu wa majeshi. Basi mimi nasema kadi No.
Umemaliza? Amesema jina lake.
Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto.
Ehe, endelea.
Mano koro e kini mar wach.
Nyinga.
Mano e nyinge. Ruoth Nyasaye manyalo gik Nyinga en Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto.
Wacho nang'o? Soma. Anasema jina lake ni Mwenyezi Mungu ambaye anaweza yote. Sasa tunapata kwamba jina, unapata jina ya Mwenyezi Mungu bado anasema jina yake ni Mwenyezi Mungu, jina yake ni yeye aliye, jina yake. Sasa unapata kwamba kuna sehemu zingine ambayo alisema kuna mtu, kuna vile aliitwa, aliulizwa jina akasema kwamba kwa nini unataka kujua jina lako na ni ngumu kujua jina ambayo haiwezi mtu kuwezi jua. Kuna wakati alinena namna hiyo. Sasa tukikuja kuna mali sasa tukuja sasa pande hii. Tukikuja pande hii soma Zaburi 82, Zaburi 82. Zaburi sasa 82.
Zaburi 82.
Tunajua kwamba jina la Mwenyezi Mungu, the King.
Kichwa ni Mungu mtawala mkuu.
Soma.
Haya, Mungu anasimamia baraza lake, anatoa hukumu katika kusanyiko la miungu.
Soma.
Nasema God presides in the great assembly. He renders judgment among the gods.
Gods. Sasa unasikia? Sasa tunatoa ya kwamba jina yake siyo Mungu sasa. Kwa sababu unasikia kwamba kuna Mungu na kuna God. Inasikia kwamba anatoa hukumu. Anatoa hukumu kwa miungu. Sasa tunapata kwamba sasa jina yake ni Mungu na anatoa hukumu kwa miungu. Sasa unapata kwamba sasa ukisema Mungu usisema kwa umeita jina la Mungu. Jina la Mungu. Sasa utasoma Kijaluo ama Kilugha? Leo tuko sawa. Soma Kilugha alafu nirudi pande. Sasa tumesha fika kwa mnabii ambaye anatueleza pande la kwamba sasa tukuja pande tujue sasa iko namna gani kwa upande wa sasa Mungu. Sasa tunajua nifika kwamba sasa anaitwa namna hii. Soma.
Owacho niya, Nyasaye e jakom Buch polo kendo onyalo kata mana nyise ma Oyalo kata mana nyiseche Mamoko.
buch polo. Oyalo kata mana nyiseche. mamoko.
Nyasaye umwami munene. Yaani Mungu mtawala.
Nasikia sana. Nyasaye omwami munene.
Nyasaye asingirira libugana limwigulu. Ahana likaraga lilie mu libugana lya banasaye. Banasaye ni gods. Banasaye unaweka udogo.
Sasa unapata kwamba sasa tumeelewana kwamba Mungu sio jina ya Mungu kamili. Sio Mungu ile Mungu kamili. Jehova sio jina pia la Mungu kamili. Sasa tunabaki tukihaga kwamba sasa Mungu hii jina yake anaitwa namna gani? Sasa tukiwa katika Agano Jipya, kwa maana tumesha ingia katika nabii, tuko katika agano ingine. Sasa tukuje katika agano ingine tusome ya kwamba sasa tujue ya kwamba kulingana neno la Mwenyezi Mungu sasa tunapata namna gani? Katika Agano Jipya soma katika Waibrania 1 anzia mstari wa 4. Mstari wa 4.
1:4.
Shika 1:4 kwanza, uniende katika Yohana 10:34 ndio kuje katika 1:4.
Yohana 10:34. Okay, inasema kichwa ni Yesu anakataliwa na Wayahudi.
Soma.
Ni Yohana 10:34.
34.
Kichwa ni Yohana anakataliwa na Wayahudi. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika sheria yenu, mimi nimesema nyinyi ni miungu? Mungu aliwaita miungu wale waliopewa ujumbe wake. Nasi tujua kwamba maandiko matakatifu yanasema ukweli daima.
Nasema, Jesus answered them, Is it not written in your law I have said you are gods?
that Gods?
If he called them gods, to whom the word of God came, and the scripture cannot be set aside.
Aside. Unakuta aleta wale ambao neno lake liwakujia ni miungu. Sasa inatoa kama alile Mungu namna hiyo, na mimi kila Mungu bai iko wapi? Sasa unapata kwamba sasa Katika neno la Yesu Kristo unakuta kwamba Yesu anasema kwamba Mungu huyo ambaye tunatafuta jina yake huyo aliita watu tena Mungu. Kwa maana hiyo jina kama ingekuwa yake angeset aside ambaye haingeitwa tena na mtu mwingine. Lakini unakuta kwamba Mungu huyo tena aita watu tena Mungu. Na hiyo ndio unakuta kwamba kwa Yesu Kristo tunakuja kwa Yesu Kristo hapa sasa, unakuta kwamba yeye ndiye inasemekana kwamba jina yake ni kubwa kuliko jina zote ambaye iko katika ulimwengu. Sasa tunaona kwamba yeye tena anaitwa namna gani? Soma katika 1 Ibrania 1 mstari wa 4 sasa.
Ukuu wa mwana wa Mungu.
Soma.
Inasema mwana ni mkuu kuliko malaika.
Soma.
Kama vile jina alilopewa na Mungu ni kuu kuliko jina lao. Maana Mungu hakumwambia kamwe hata mmoja wa malaika wake, wewe ni mwanangu, mimi leo nimekuwa baba yako. Wala hakusema juu ya malaika yoyote, mimi nitakuwa baba yako, naye atakuwa mwanangu. Lakini Mungu alipokuwa anamtuma mwanaye mzaliwa wa kwanza ulimwengu alisema, malaika wote wa Mungu na wamwabudu.
Wamwabudu.
Lakini kuhusu malaika alisema, amewafanya malaika.
Wachia tu hapo.
Inasema God's final word, his son. So he became as much superior to the angels as the name he has inherited is superior to theirs. For to which of the angels did God ever say, you are my son, today I've become your father?
Soma.
Or again, I will be his father, and he will be my son. And again, when God brings his firstborn into the world, he says, let all God's angel worship him.
Let God's angel worship him. Sasa tunapata kwamba sasa kwa vile jina yake jina ambayo alipewa ni kubwa kuliko malaika, hiyo ni gani? Siku gani ambaye alipewa hiyo jina? Siku gani ambaye alipewa ati jina ambaye alipewa ni kubwa kuliko jina yote ya malaika? Kwa maana hakuna mtu Mungu ameweza kwamba wewe ndio mwanangu. Unasikia ni pale gani alisema mpaka jina ikakuwa kubwa zaidi? Ni pale wa Transfiguration. Wewe ndio mwanangu mpendwa, napendezwa naye, musikia. Hakuna malaika yote ambaye amewahi kuelezwa namna hiyo. Sasa unakuta kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Kwa nini sasa yeye ni mwana wa Mungu? Sasa tunapata kwamba kulingana sasa ile kitu iko ambaye tunakuja kuangalia, ndio unakuta kwamba sasa yeye Mungu anamuita namna gani, alafu ni tuona kwamba hii jina tusema kwamba hii jina ya Mungu hii tunakuta kwamba inakuwa ni ngumu kwetu. Sasa soma 1:8 alafu ukuje usome kwa Yohana 17 anzia 1 tuteremuke.
1:8,
1:8 hiyo ni Waebrania.
Waebrania 1:8. Lakini kuhusu mwana Mungu alisema, kiti chako cha enzi e Mungu chadumu milele na milele. Wewe watawala watu wako kwa haki. Wewe wapenda uadilifu na kuchukia uovu. Ndio maana Mungu, Mungu wako amekuweka wakfu na kukutumainia furaha kubwa kuliko wenzako.
Nasema, but about the Son he says, your throne, O God, will last forever and ever. A scepter of justice will be the scepter of your kingdom. You have loved righteousness and hated wickedness. Therefore, God your God has set you above your companions by anointing you with the oil of joy.
Sasa unakuta kwamba sasa Yesu anaita Mwenyezi Mungu baba yangu. Sasa hiyo ni baba yangu. Sasa unapata kwamba sasa unasikia kwamba na Mungu anapomuita anaita yeye Mungu. Na Mungu pia ni Mungu. Na hata Yesu Kristo ni Mungu. Anasema kwamba kiti chako cha enzi inadumu milele. Hiyo kiti haitaharibiwa. Hiyo kiti haitaharibiwa. Hiyo kiti ambaye alikuwa anakalia, ile alikuwa ile ambaye alikuwa anakalia katikati ya viumbe viwili, ile tulikuwa nasoma, bado inadumu milele. Haitaharibiwa. Sasa tunapata kwamba Mwenyezi Mungu anaita Yesu Kristo Mungu. Paulo pia anaita Mungu. Sasa unapata kwamba Mungu, ikiwa tunaangalia, hebu soma hapo tumalizie hapo katika 17 anzia sijui kama anzia 1 au anzia 6 hivi ndio teremuke tupate. Ninaenda kuachia hapo sasa.
Yesu anaombea wanafunzi wake.
Ninaenda kuanzia hapo tuone iko namna gani. Unajua kuna hesabu zingine ambaye ilikuwa ina ukijibu unapata choice imeandikwa impossible to tell. Na una tick na utapata hiyo hesabu. Impossible to tell. Sasa mimi naona swali yetu hii inaenda kwa impossible to tell. Hebu soma hapo tusikie.
Aya, 6. Nimekufanya ujulikane kwa watu wale ulionipa kutoka duniani. Walikuwa watu wako, Nawe ukanipa wawe wangu, nao wamelishika neno lako. Sasa wajua kwamba kile ulichonipa kimetoka kwako.
Soma.
Mimi nimewapa ule ujumbe ulionipa, nao wameupokea. Wanajua kwamba kweli nimetoka kwako, na wanaamini kwamba wewe ulinituma.
Kwako. Endelea.
Nawaombea hao, siombee ulimwengu, ila nawaombea wale ulionipa, maana ni wako.
Sio ulimwengu,
Yote niliyo nayo ni yako, na yako ni yangu, na utukufu wangu umeonekana katika hao ulionipa. Sasa naja kwako, simo tena ulimwenguni, lakini wao wamo ulimwenguni.
Soma.
Baba Mtakatifu, kwa nguvu ya jina ulilonipa, tafadhali waweke salama ili wawe kitu kimoja kama sisi tulivyo mmoja. Nilipokuwa nao, mimi niliwaweka salama kwa nguvu ya jina lako ulilonipa.
Ulinipa.
Mimi nimewalinda, wala hakuna hata mmoja wao aliyepotea.
Sasa unakuta Yesu Kristo anaongea namna hiyo, akisema akiongea kuhusu jina ambalo alipewa imetuweka pamoja, ambaye ni Kristo. Sasa unakuta kwamba anasema kwamba wakati nilikuwa nao nililinda katika ile jina. Sasa unakuta kwamba Yesu ndiye alipewa jina. Na sasa unakuta kwamba yeye anasema yeye ni mwana wa Mungu. Na Mungu pia anasema alimuinua, alipewa jina kuliko wote, ambaye hakuna mtu ambaye amewahi kuitwa mwana wa Mungu. Sasa Yesu pia amesaruka, sasa sio Yesu tena, unakuta akienda sasa anakuwa ni mwana wa Mungu, ambaye kwa mbinguni sasa sio Yesu tena, sasa yeye ni mwana wa Mungu. Hiyo ni jina ambaye amepewa, kwa maana hakuna mtu yote, malaika yote ambaye ameelezwa kwamba wewe leo ni mwanangu na apendezwa naye, lakini Yesu Kristo ndiye alielezwa wewe ni mwana. Ndio Yesu Kristo anasema yeye ni mwana wa Mungu. Kuwa mwana wa Mungu kuna ile jina pia ambayo kuna ambayo wewe ukajua ambaye Mungu anamuita naye. Hiyo ambayo inaita naye. Sasa tunapata kwamba wakati alikuwa na aliwalinda katika hiyo jina ambayo alipewa. Sasa hii tukiangalia mzuri kabisa, mtu asidanganya kwamba ati Jehova ni jina ya Mungu, ati Mwenyezi Mungu, ati jina la Mungu. Hapana. Jina la Mwenyezi Mungu ni ngumu uweze ukaelewa. Ukielewa tu jina la Mwenyezi Mungu, you become God. Mungu hana jina ambayo amepeana tumuite naye. Yesu ndiye tulipewa jina yake. Kwa hivyo tukufe kwa Yesu, wachana mambo ya Mungu. Mungu jina yake uwezi ukajua ati ndio jina yake. Kwa hivyo hiyo ndio majibu ya kusema kwamba jina ya Mungu nani? Jina ya Mungu hakuna, hatuwezi tukajua, impossible to tell, kwa maana hawezi akakueleza. Akikueleza tu jina yake ndio hii. Hiyo utakuwa Mungu sasa. Kwa hivyo ndio unakuta kwamba sasa hata Yesu pia imebanwa jina yake wakati anarudi kwa Baba. Sasa unajua huko sasa haitwi tena Yesu. Hii ni jina alipewa ya kudumu hapa duniani. Lakini akisha paa ambaye sasa inaitwa mwana Mungu huko, huwezi ukajua jina yake huko tena. Jina yake sasa imechange. Jina ya tatu hizi zimechange. Kwa maana unakuta kwamba jina ya roho kama ilichange kwa malaika sasa. Malaika ikachange kwa roho. Sasa unakuta kwamba roho huko katika mbinguni huko unakuta kwamba roho inakuwa ni malaika huko. Sasa una Yesu atabaki na atabaki Yesu. Hawezi baki Yesu, atakuwa amebadilishwa, atakuwa na jina lingine, ndio Mungu atakuwa Mungu ambaye ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni Mungu, ni Mungu, ni Mwenyezi Mungu, is the king. Na ubaki namna hiyo. King ina maana kwamba sasa anasimama juu ya kila kitu. Na hiyo ndio unapata kwamba jina la Mwenyezi Mungu, mtu anasema kwamba ati mtu ati Jehova. Jehova inamaanisha Mwenyezi Mungu tu. Hakuna tofauti na Mwenyezi Mungu. Na Jehova ndio tunasema kwamba hii ni jina ilianza kitambo kabla jina sijanini. Hiyo ndio kitu imekuja imeonyesha kabla jina zote kama nini lugha zote sijakuwa walikuwa wanaita yeye Jehova, which means kwamba lugha ambayo ilikuwa ya kwanza ambayo ilitolewa. Unajua kuna lugha gani ilitolewa? Ilikuwa ya kwanza, alafu ikaendelea, alafu lugha ikakuja ikatolewa, alafu watu wakapewa jina tofauti tofauti. Hapo ndio unakuta Jehova ilibaki kwamba wakajua kwamba Jehova ni the king. Jehova ni maana kwamba ni Mwenyezi Mungu. Na nimeshukuru sana, na hiyo ndio neno ambaye ningependa kuongeza. Asanteni sana.